Ya Wanefili. Wanefili ni ukoo wa nyoka mkato, ndio walikotokea nukta mkato, wakaenea dunia nzima nukta. Amen.
Amina.
Wanefili wale walitoka wapi? Kiulizo. Ni neno zuri sana kujua wale watu waitwao Wanefili walitoka wapi? Kiulizo. Adamu hakuwa Mnefili tujuavyo sisi mkato, kwa sababu kama ingekuwa vile Biblia ingelisema hivyo nukta mkato. Yeye Adamu alikuwa ni mtu wa kawaida mkato. Sasa kama Adamu na Hawa hawakuwa Wanefili mkato, hawa Wanefili walitoka wapi? Kiulizo. Wanefili walitokea duniani siku zile kwenye mabano na hata baadaye nukta mkato, wakati wana wa Mungu walipojamiiana na binti za watu mkato, nao wakawazalia watoto mkato. Hao ndio wale watu hodari wa siku za kale mkato, watu wenye sifa kubwa nukta. Walitokana na mwingiliano wa ndoa nukta. Hata hivyo mkato, lugha haionekani kuhitaji uelewa kama sehemu hiyo ya maandiko inavyotaka kusema. Ni kwamba Wanefili waliishi wakati ambapo mwingiliano wa ndoa ulipokuwa unatokea nukta. Kumbukumbu yao ingekuwa yenye kuonyesha kwamba Mungu aliwabariki wanadamu sio tu kwa maisha marefu na kuongezeka idadi, lakini pia na umbo kubwa nukta mkato. Uwezekano unaoelekea zaidi ni kwamba kile kinachozungumzwa hapa ni muingiliano wa ndoa kati ya wanaume kutoka kizazi cha Seti kwenye mabano walioitwa wana wa Mungu mkato, kwa kuwa walitoka kwenye ukoo wa Seti aliyekuwa mcha Mungu mkato, na wanawake kutoka kwenye ukoo wa Kaini kwenye mabano wametajwa kama binti za wanadamu, kwa kuwa Adamu alikuwa ameondolewa kutoka kwenye uwepo wa Bwana na kufuata mapenzi yake mwenyewe mkato, kama walivyofanya watu wa ukoo wake kama Lameki nukta. Ukweli utakuwa kwamba ukoo wa Seti ambao ulitakiwa kuinua mapenzi ya Mungu ulikuwa umepotea thamani yake kiasi kwamba kila kilichokuwa cha maana kwao kilikuwa ni uzuri wa wanawake katika ukoo wa Kaini nukta. Wakati maelezo haya hayana mtiririko mkato, yana ubora wa kuingia katika mtazamo wa kusimulia juu ya thamani tofauti za kiroho za Kaini na Seti nukta. Amen.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Roho ya Wanefili.
Amina.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 na mstari wake wa 4. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Nao Wanefili mkato walikuwako duniani siku zile, nukta mkato. Tena mkato, baada ya hayo mkato, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu mkato, wakazaa nao wana, nukta mkato. Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani mkato, watu wenye sifa, nukta. Amina.
Amina.
Hapo pana watu wanne.
Amina.
Pana Wanefili
Amina.
na pana mabinti za wanadamu
Amina.
na pana wanaoitwa wana wa Mungu.
Amina.
Wana wa Mungu walipojamiana na mabinti za wanadamu,
Amina.
nao wakazaa majitu.
Amina.
Kawa ukoo nne.
Amina.
Huko ndani ya roho ya Wanefili.
Amina.
Watu wametesa dunia hii.
Amina.
Ni watu hatari.
Amina.
Ambao wameenea dunia nzima.
Amina.
Ndio wafanyabiashara wakubwa.
Amina.
Ndio maprofesa wakubwa.
Amina.
Ndio wameshika dunia hii kwa mikono yao.
Amina Baba.
Ndio matajiri duniani.
Amina.
Na Wanefili.
Amina.
Walitoka wapi?
Amina.
Yamkini na wewe mwenyewe ni Mnefili.
Amina.
Ulitoka wapi?
Amina.
Wanefili.
Amina.
Wao tutawajua.
Amina.
Ni roho zinazosumbua sana ndani ya mafamilia.
Amina.
Ni roho zinazosumbua sana kwenye mataasisi, kwenye mashule, kwenye makanisa, kila kona.
Amina.
Walitokea wapi?
Amina.